Na mtazamaji wa Johari Media, mubashara kabisa moja kwa moja kutoka makao makuu ya Tanzania, Dodoma, Tanzania, ambazo ndiko ziliko ofisi za Johari Media. Leo tumepata bahati kubwa sana kutembelewa na viongozi wa UWAKA. Karibu sana kwenye kipindi chetu pendwa, kipindi kizuri, kipindi cha Johari na UWAKA. Tunazungumza mambo mengi sana kuhusu UWAKA, utume wanaofanya na mambo mengi wanaoyafanya. Na nikukumbushe tu kidogo kwenye uaskofisho, kwa wakati Baba Kibozi anawekwa wakfu, Baba Askofu alimpa utume pale wakati kwenye mahubiri yake, akamwambia kabisa, zungumza na wanaume wa Katoliki kwamba jumuiya sio za wanawake peke yao, zungumza na vijana na mambo mengine kama hayo. Lakini wakati pia tunafanya shughuli kule seminarini kule nyumba ya malezi ambapo wanaume wa Katoliki walikabidhiwa na Baba Askofu kule pale, aliwakumbusha tena mambo mengine juu ya utume wa vijana wa Katoliki, namna ya kuenenda, lakini pia namna ambavyo wanaume wanapaswa kuishi pale pale. Na kwenye majibu hayo viongozi wa UWAKA walijipanga wakaja na jambo lao kubwa ambalo sidhani kama kuna sehemu yoyote ndani ya Tanzania hata Afrika Mashariki kama lipo. Pengine kwa mara ya kwanza linakuja ndani ya Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Wao wameamua kuanza chini kabisa. Wanakuambia samaki mkunje angali mbichi. UWAKA
Nguzo imara hekalu la Bwana.
Imara katika hekalu la Bwana.
Hivi ndo salamu yetu ile.
Ndio.
Hebu nirudie tena, UWAKA nguzo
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 imara
imara
imara katika hekalu la
katika hekalu la Bwana.
katika hekalu la Bwana.
Bwana.
Au unaweza kusema wanaume wa Katoliki
Sasa hapo
Nguzo imara
imara
katika hekalu la
Katika hekalu la Bwana.
hekalu la Bwana.
Bwana.
Sasa hapo kuna nguzo nyingi sana hapa katika hekalu mbalimbali. Mimi mtu ambaye nimemzoea sana, namfahamu sana, ambaye tulikuwa tunazungumza mambo mengi, yupo Mr. Mavunde, lakini pia yeye atatuambia ameambatana na wanaume wa Katoliki kutoka sehemu wapi na wapi. Ajitambulishe jopo zima alilokuja nalo. Jimbo liko hapa.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Milele.
Kama alivyosema mtangazaji wa Johari, mimi naitwa Peter Anthony Mavunde, ndiye mwenyekiti wa utume wa wanaume wa Katoliki Jimbo Katoliki la Dodoma, lakini pia Metropolitan ya jimbo letu kuu Katoliki la Dodoma. Kwa kifupi, utume wa wanaume wa Katoliki tunatumia jina la UWAKA. Na leo nimeambatana na viongozi wenzangu wa jimbo. Kulia kwangu yuko Bwana Amuli ambaye ndio katibu wetu wa UWAKA jimbo na pia katibu wa Metropolitan ya UWAKA. Lakini kushoto kwangu yuko Remigius, yeye ni mweka hazina wetu au mhazini wetu.
Okay.
Basi kwa neema zake Mwenyezi Mungu na kwa utangulizi wa maneno yaliyoanzishwa na radio television na Radio Johari, tutafika tu huko.
Tutafika tu huko inshallah.
Basi niseme kwamba ni kweli tulipata mapokeo ya ujumbe wa Baba Askofu aliotoa siku ya uaskofisho wa askofu msaidizi wa Jimbo Katoliki la Dodoma, Mhashamu Wilbrod Kibozi. Alipotoa ujumbe kwamba atutizame utume huu kwa ukaribu. Ni kweli utume wa wanaume Katoliki una changamoto kubwa. Changamoto kubwa kwa sababu akina baba wengi wana majukumu mengi kwa ajili ya kutizama familia, kwa ajili ya kuitumikia taifa, lakini wana wajibu wa kuitumikia kanisa. Kwa hiyo kutokana na hiyo kuna kulegalega kwingi sana katika kutekeleza majukumu yetu kama wanautume huu wa wanaume wa Katoliki. Kwenye jumuiya tunajikuta kwamba si wengi wanaume wanaohudhuria, na wana sababu mbalimbali. Wengine wanasafiri, wengine wako kazini, wengine hawaji, mwitikio ni mdogo. Kwa hiyo ndio maana baba akaona alipe nafasi kubwa UWAKA ili iweze kuwa katika mstari kulijenga kanisa la Mungu.
Hebu tukibaki hapo nizungumze na Baba Remi pale. Kwa upande wako Baba Askofu anavyoyatoa hivi, anavyoyatoa ya moyoni, sio kwamba ana furaha kuona kwamba wanaume wenzake hawatimizi wajibu wao. Alisema pale wakati tuko kule kwenye seminari ndogo, akasema wakati wa askofisho, we binafsi uliyapokeaje?
Kusema huko na Mr. Mavunde alisema kabisa WAWATA wamesifiwa, wanaume tumepigwa kibomu hapa, WAWATA wakashangilia. Lakini kwa upande wako anavyozungumza vile, wewe unayapokeaje? Ni furaha pia unayapokea kwa furaha, au kuna namna ambayo unasema da, ni kweli lakini naumia?
Nashukuru ndugu mtangazaji. Baba Askofu aliona mbali, lakini mapokeo ni kama yana maumivu ndani yake, kwa sababu wanasema unapokuwa kwenye mstari fulani alafu ukaona wenzako wanakimbia, wewe unatembea, wanaokutazama kuna shida. Tamko au maneno ya Baba Askofu yalikuwa yanamaanisha kwamba yeye kama mwanaume, lakini ameona anakimbia peke yake, akimbie na wengine. Wanasema ukitaka kufika haraka, kimbia na wenzio. Ukienda peke yako unaweza ukachelewa kwa sababu huna mtu wa kukupush.
Tembea
Sasa Baba Askofu kwa mtizamo kwamba tukiunganisha nguvu sisi wanaume, bila shaka tutakuwa na wanaume bora wanaokuja.
kwa hiyo kwa maneno mengine ulikuwa unajisikia aibu, pia ulikuwa unaumia kuona hivi ni kwa nini hivi?
Of course si aibu tu, najisikia hasira. Kwa nini mwanaume huyu ambaye ndiye kichwa cha familia, ndiye kichwa kabisa cha kubeba mizigo mizito, alafu anakuwa amebaki nyuma? Kwa ilikuwa inaumiza na inaita hasira.
Okay.
Kwa hiyo sisi wa baba tukisimama imara, tutakuwa na taifa ambalo ni bora zaidi, kwa sababu tutakuwa tumejenga misingi kuanzia chini mpaka juu.
Nirudi hapa. Baba kule parokiani kwako, jimboni kwako au kule jumuiya. Bila shaka unaenda jumuiya.
Ndio.
Nani anamwamsha mwenzako kwenda jumuiya? Wewe mke wako au mke wako anakuamsha au peke yako au wewe ndo unagonga hodi kwenye vyumba vya watoto?
Bwana, kwa kiuhalisia kwenye familia yangu mimi mwenyewe mara nyingi tunapeana kama zamu, unajikuta tu leo kamwamsha huyu leo, lakini kuna sasa hivi unajua na umri nao tumebaki na wajukuu zaidi, tuna kajukuu kamoja pale, wakati mwenyewe kenyewe ndo cha kwanza ana hamu, anapenda sana kwenda kusali.
Kwenye familia yako unazungumzia. Kukuamsha. Okay.
Kwa hiyo huyu anatusaidia sana.
Haya, nirudi kwa Mr. Mavunde hapa. Umeona pia changamoto kule, umeona changamoto huku pia umenotice kitu kwamba uliyozungumza kwa majukumu na vitu vingine kama vinachangia. Sasa pengine najua kuna wakati anasema alisikia hasira kwa sababu kusema bana kuna 1 2 3, kichwa cha familia kinategemewa kiwe 1 2 3 kiongozi katika mambo fulani. Anapokuja tokea mtu mwingine anaongoza lakini wewe unakuwa unabaki nyuma, sio vibaya mwanamke akaongoza, lakini ikiwa usipoonyesha pia kuna ushirikiano, pia kunakuwa na tatizo pia hata kwenye familia, hata kwenye mfumo wa malezi. Sasa bila shaka kuna mambo ambayo mliyaona yanafaa, mkaona ambayo mnahitaji kuyafanyia kazi. Mlipotoka sasa pale na zile hasira za kufanya mabadiliko mazuri, unajua kuna hasira nzuri ya kufanya mabadiliko mazuri, pengine mlianzia wapi sasa?
Yeah. Niseme tu kwamba ni kweli kibinadamu unapokuwa kiongozi halafu ukaambiwa kwamba chombo unachokiongoza kina udhaifu 1, 2, 3 mbele za watu, kibinadamu unaona uchungu, unasikia simanzi, lakini wapo wahenga walisema every problem has its opportunity.
Kigogo hicho.
Hicho Waingereza hao, kwamba kila tatizo lina fursa zake nzuri. Kwa hiyo lakini hata Wagogo wanasema chikutambalile chikwendile, kinachokutambaa kinakupenda. Unaona kwamba mtu ambaye ameamua kukuambia jambo la kweli ili uende kwenye njia ya kweli, huna haja ya kukasirika, unalipokea kwa furaha kubwa, hata kama linauma. Hata Yesu alisema ukweli utawapeni uhuru, na watu wengi hawapendi kuambiwa ukweli. Huu ndio, hiyo ndio weakness ya binadamu. Kwa hiyo baada ya sherehe zile kubwa, unaambiwa maneno haya makubwa mbele ya viongozi wakubwa wa kanisa, hata wale wa Kaisari, maana alikuwepo kiongozi wa nchi ambaye bahati nzuri makamu wa rais naye ni Mkatoliki, naye ni mwanaume Mkatoliki.
Mara ya pili hapa nimeshuhudia.
Kwa hiyo wote tulipata ile challenge. Kwa hiyo baada ya challenge hiyo nilisimama pale nikasema, baba, tumepokea hili kwa uzito wote unaostahili, na nikawapongeza WATA kwa sababu wenzako wakisifiwa Usione wivu, utakuwa hutasonga mbele, lakini labda wivu wako wewe mtakatifu wa kusonga mbele. Ndio maana tukasema kwamba kutokana na hilo na kwa sababu tumepata sasa mchungaji mkuu wa pili katika jimbo letu amepewa kazi ya kututizama sisi, yani askofu msaidizi. Kwa kweli sisi niseme kwamba kwa niaba ya UWAKA na kwa niaba ya uongozi tumepata nguvu na tumepata furaha kubwa, na ndio maana tarehe 1 tumeamua kuanza safari ya malezi kwa vijana wetu.
Mwanza upya. Wewe ni ukurasa mwingine huo.
Tunaanza hii kabisa ni maana yake, pamoja na kwamba tutaendelea na kazi kubwa chini ya uongozi wa Baba Askofu msaidizi ya kuwaleta wanaume pamoja, ya kuwahamasisha wanaume, kuwashajaisha, kuwafundisha, kuwa pamoja, tukazungumza, tukashirikishana ili tuende kwenye jumuiya tukatekeleza wajibu wetu kama watu wengine wanavyotekeleza.
Kuwalea.
Lakini tunalo jambo kubwa, watoto wetu.
Jambo gani?
Sisi tulipokuwa watoto tulirithishwa mambo mazuri ya kanisa ya leo. Sisi wazee wa leo, wazazi wa leo, tunawarithisha nini hawa watoto? Ndio safari ya malezi ya watoto inaanza.
Kwa maneno mengine hapo mmejipa msalaba mwingine Mr. Mavunde.
Naam,
Mtaweza kubeba?
lazima ubebwe. Nilipokuwa nimechaguliwa kuwa meya wa manispaa ya Dodoma, lakini wakati huo mimi ni mwenyekiti wa halmashauri ya walei jimbo la Dodoma, lakini wakati huo ni mwanakwaya na mpiga kinanda wa kwaya Mtakatifu Cecilia. Niliuliza swali na waandishi wa habari, utayaweza haya yote? Nikawaambia, kumbukeni usemi ule kwenye maandiko matakatifu, mpe Mungu yaliyoke Mungu na Kaisari yaliyo Kaisari.
Amen.
Kila jambo nitalipa uzito wake kwa wakati unaostahili. Na kwa hili sasa, hii misalaba inashabihiana. Huwezi kusema unajenga UWAKA ukawaacha wale watoto ambao ni UWAKA wa kesho.
Yes.
Ndio maana wanasema tumerithishwa, tuwarithishe.
Hapo pengine unadhani mnayoyaona sasa hivi baadhi ya UWAKA kuona kwamba ili sio jukumu lao ni kutokana na malezi ambayo pengine yalikosewa, ambayo sasa ndio mnaanza kusahisha, mnataka kujenga kizazi kingine bora baadaye.
Jukumu kubwa tulionalo, wanasema ukigundua kosa wewe umepata suluhu kwa 50%. Baada ya kuona kwamba vijana wengi hawapo karibu na kanisa. Kwa hiyo kwa maelezo ya Baba Askofu, maana yake anatutaka sisi wanaume wa Katoliki kama nguzo ya familia na nguzo ya kanisa, tulijenge kanisa lililo madhubuti. Kanisa lililo madhubuti haliwezi kuwa la watu wazima na wazee, lakini hawa wanaokuja kuchukua nafasi zetu katika nyanja mbalimbali na katika Ukristo wao.
Hapa tunazungumza VIWAWA tunawafahamu, au kuna kundi lingine la VIWAWA ambalo ni mnaenda kuumega na kuwachukua?
Sasa hapa ndio nataka tuelewane. Baba Askofu Mkuu Mhashamu Beatus Kinyaiya, nataka ninukuu maneno aliyosema, wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Anasema kama WAWATA wanaandaa watawa bora wa kesho, wanandoa bora wa kesho na viongozi bora wa kesho, hatuoni sisi wanaume tutakuwa wanaume bomu wa kesho? Haya ni maneno mazito ambayo hutakiwi kuyapuuza hata kidogo.
Hatari.
Kwa hiyo, kwa sababu hiyo, sisi kama UWAKA, kwa kuzingatia agizo la Baba Askofu, tumesema pamoja na majukumu ya UWAKA, sasa tunaenda kujikita kwa malezi ya vijana wa kiume kutoka miaka ile ya udogo wao mpaka miaka 10, 11, kuna utoto mtakatifu.
Ndio.
Lakini baada ya hapo na kabla hawajawa watu wazima, wako wapi?
VIWAWA watakujibu VIWAWA.
Sasa VIWAWA tafsiri yake ataizungumza vizuri baadaye katibu wangu. VIWAWA ni vijana wafanyakazi wa Katoliki kazi,
Wafanya kazi.
na wanatambulika wafanyakazi kwa sababu wanayo role sehemu za kazi katika kanisa, katika kutumia nguvu zao, maarifa yao, karama walizopewa na Mungu, kwa uwezo wao vijana wafanyakazi wanafanyeje?
Sasa
Ndio maana tukawa na chama cha kitume kinaitwa VIWAWA. Lakini hawa wasiokuwa wafanyakazi hawawezi kuwa VIWAWA. Wako wanaosoma shule, Wakiwa shuleni kule wana vyama vyao, wataeleza baadaye Amuli, wana vyama vyao. Wakirudi likizo wako wapi?
Nyumbani.
Hawako VIWAWA, hawapo kwenye vyama vyao.
Hawako kwenye utoto,
Wako waliomaliza vyuo vikuu au wako vyuo vikuu hawana kazi.
hawana kazi.
Hawa wako wapi? Ndio maana unakuta kwenye pool, unakuta kwenye vijiwe, unakuta wanafanya vitu ambavyo havishabihiani kabisa na Ukatoliki wao na Ukristo wao.
Mbona beti ni uzungumzi? Na beti ndo hatari kweli kweli.
Kuna hiyo betting, eh? Kwa hiyo kutokana na hiyo tukasema sisi Jimbo Kuu Katoliki Dodoma tuanzishe kitu wenzetu wameita WAWATA chipukizi, na hata Dar es Salaam kule kuna wanaitwa nini? UWAKA chipukizi. Lakini sisi Dodoma tukasema ngoja kidogo.
Ngoja kidogo.
Sisi wakwetu tunawaita UVIWAKA.
Mtazamaji, ngoja kidogo.
Wakwetu wanaitwa UVIWAKA.
Msema ngoja tuambie kabisa. Mtazamaji, ngoja kidogo. Huku kwetu tunaita UVIWAKA.
UVIWAKA. Nataka nikwambie, ukienda Chama cha Mapinduzi wana chipukizi.
Niambie.
Tusije tukawafanya watu wakaanza kufikiria kuna chipukizi kule, chipukizi ipi? Maana unaweza kusema chipukizi oye, wakafikiri labda tunazungumza habari ya siasa. Hapana, tunazungumza habari ya kanisa na vijana wa Katoliki, vijana wa Katoliki, vijana UVIWAKA, utume wa vijana wa Katoliki.
UVIWAKA.
Unaona hiyo?
Sasa Mr. Amon, amja kwenye kuchukua hawa vijana hawa, baadhi yao najua watakuwa VIWAWA na vitu vingine, walikuwa pengine walikosa sehemu ya kwenda wakimbilia huko VIWAWA, walikuwa hawajatambulika na vitu vingine kama hivyo.
Ndio baba. Ndio. Ndio, ndio. Ndio.
Hamjaleta msuguano au sintofahamu na VIWAWA? VIWAWA wanaelewa kwamba hawa sasa wawaachie waende, kwa sababu hapa unaenda kuwamega kule walikokuwa, ambako pengine haikuwa sehemu yao, lakini walikuwa shapokelewa. Ni njia gani kuchukua, mnaenda kuwachukua sasa kule kuwaleta huku UVIWAKA, ili huku pia wakubali, wapokee, wafurahie, wasione kama mnaanza kuchukua wanachama wetu.
Ndugu mtangazaji, yani hiyo ni kama umepigilia msumari sehemu yake, sababu kuna wakati nafikia mpaka wanahoji kwa nini sisi hatujashirikishwa. Na hili kama ulivyosikia wewe umeshakuja kwenye matukio yetu ya UWAKA ya jimbo ambayo tunakutana ile sikukuu maalum maarufu ya dunia nzima ya Mtakatifu Yosefu, baba mlishi wa Yesu, ambaye ndio msimamizi wa kanisa, lakini ndio msimamizi wetu wanaume wa Katoliki, tarehe 19 Machi. Kwa hiyo hilo hata juzi kidogo bado wanatupigia simu wanauliza. Kitu ambacho kwanza ambacho mwenyekiti wangu ametoa ufafanuzi mzuri sana hapa, utoto mtakatifu unaishia miaka 14.
14.
14. Lakini baada ya 14 hapa panakuwa hajui aende wapi, ndio huwa anakutana na mambo ya dunia. Na walio wengi ni wale ambao wamemaliza na ni shule ya msingi, ambao wale wakati huo shule ya msingi walikuwa wana majina yao, wanaitwa PMS, na nani mnafahamu, lakini sekondari ndio hao TYCS, lakini vyuo ndio hao wanaitwa TMCS, yani Tanzania Movement of Christian Students.
Sekondari.
Sasa kule sehemu kubwa wale vijana sisi tunawachukua ni wategemezi, kwamba leo amekosa hela atakwenda kwa baba yangu, baba yake ambaye Mavunde au Remigius, baba sina peni, baba sina kalamu. Lakini unajua chama chochote kile cha kitume kuna mambo ya ada, kuna hizo kwenda sijui semina. Sasa kanisa mimi nadhani lina kanuni na taratibu nzuri sana. Sasa mpaka mababa wamefikia hivyo, maana yake wameona kuna ombwe, kuna sehemu ambayo inatakiwa kuzibwa. Ndio maana sasa wakasema nyinyi WAWATA, hebu mlee mabinti hapa kwa umri fulani, lakini UWAKA nao mlee vijana kwa lengo hilo ambalo baba mwenyekiti amelikoti la baba askofu. Kweli tunaenda kutengeneza vijana bomba. Na hii samahani, haifichiki zaidi, iko wazi.
Kaka.
Sasa hivi ukichukua sehemu kubwa, na wazazi wenzangu wanaoniangalia wanaweza kukubaliana nami. Unajua sasa hivi watoto wa kike wana confidence kubwa kuliko watoto wa kiume. Sehemu kubwa sana. Kwa nini? Hata serikalini sasa imeenda kipaumbele ni wakina mama. Ni kweli hilo halifichiki. Mikopo sasa hivi ya vijana, wakina mama wanajiorganize na ni wepesi kweli kupata mikopo kuliko watoto wa kiume. Hebu tujiulize, kesho hawa wanaume Si watalelewa tu. Na ndio maana sasa hivi imeshafika kweli, ni kitu ambacho naongea kwa masikitiko. Vijana mnasikia huko mtaani, yuko kwenye nyumba ya mama fulani anamlea. Kwa nini? Wameshaamua kurudi nyuma. Yaani ile betting pool, hata betting baba askofu siku ile mlisikia aliliongea kabisa na kuomba viongozi waliangalie pamoja, linaleta faida kwa nchi na kipato kwa nchi, lakini hebu liangaliwe mara mbili.
Ukimkosa huko utamkuta kwenye betting. Alizungumza pale. Kaka Remidius, alichokizungumza hapa sasa huko maparokiani kwenu.
Naam. Naam.
Sasa unaenda kuchukua hawa vijana, mapokeo sasa wao vijana wenyewe, maparoko, madekano, wazazi, waka wenzako, wamelipokeaje? Litafana siku hiyo tarehe 1?
Kwanza nikushukuru kwa swali. Kabla sijalijibu, utume huu ni kama mpya, sio kama, ni mpya. UVIWAKA. Mtu anaweza kutafuta ni nini hiki? Na kwa sababu tumefupisha, so pia ni utume wa vijana wanaume wa Katoliki. Sasa ni inaenda kuwa VIWAWA? Ambia hapana. Hii inaenda kuimarisha VIWAWA kwa sababu atatoka na nguvu ya utume wa vijana wa Katoliki, anaenda kuimarisha VIWAWA kwa sababu atakuwa anajua dhamira ya kanisa, natumikaje mimi nikiwa kijana, naenda kuwajibika nikiwa mfanyakazi, manake naenda kufanya jambo ni ambayo ni kubwa zaidi. Huko zamani sisi tukiwa tunapambania kanisa, tulikuwa tunajitoa kimasomaso kwamba ukisikia VIWAWA wanatakiwa mahala fulani, mtu yuko tayari kuacha majukumu yote ya nyumbani, kama ni shule, kama ni kazi, lazima kwanza nitimize hili ambalo kwa sasa linakosekana. Na tunaona hata VIWAWA ambao tunategemea hawa VIWAWA wafanyakazi, akishakuwa na mke tu, haijalishi umri wake haujavuka ule ambao ni limit miaka 35, sema mimi nishakuwa mzee kwa sababu na mke, mimi na watoto, habari ya VIWAWA mimi simo tena. Unaona? Kwa hiyo ni kitu ambacho kama kinaenda kinapotea.
Lakini sasa hivi wamepokea vizuri.
Lakini sasa nakuja kwenye swali lako, baada kuwa tumekuja na suluhisho la kuwajenga hawa vijana tupate kizazi kingine chenye nguvu zaidi, limepokelewa hata na maparoko walikuwa bado sasa hii UVIWAKA ni nini, lakini ukimwelewesha anajua dhamira hii sasa tunaweza kuimarisha kuanzia ngazi ya chini na kupanda juu, ambapo ni mafanikio makubwa ndani ya kanisa. Huko nyuma kuna mahala fulani hata makanisa, hata baadhi ya kanisa walijenga mpaka viwanja ili tukimkosa huyu atakuwa kanisani. Lakini siku hizi unakuta viwanja vipo lakini hakuna watu. Ni kwa sababu ya kukimbia kimbia. Naona nikienda kanisani nitapoteza muda, bora nikakimbilie huko nikacheze pool, nikaambia nikabeti nipate, nikatafute za muhindi, au nikacheze zile mashine zile wanaweza kugonga gonga na anadunduza 200 200 pale.
Sasa Mr. Mavunde, nirudi kwako.
Naam.
Mradi huu hauoni kama unaenda kuimarisha kama alivyosema mwenzako hapo VIWAWA? Unajua, hauoni kwamba mnaenda kutengeneza jopo kubwa zuri, mradi mzuri wa VIWAWA kwanza, ambao baadaye ndio watakuwa UWAKA wa baadaye? Unaona kwamba unaenda kutengeneza kwanza nani nzuri unaenda kuimarisha kwanza VIWAWA kabla ya nani, kwa sababu tungetegemea kwa mfano ungefanya ufanye sasa utume kila kitu wa VIWAWA ambao kesho ni UVIWAKA, lakini umeenda kuchukua wengine tofauti ambao baadaye ni mradi mtamu mzuri kwa VIWAWA. Alikuogopeshi pengine?
Pengine ungeniuliza kwamba je, UWAKA hamna wajibu kwa VIWAWA?
Najua mnao.
Sasa kwa sababu hiyo mimi nachukulia UWAKA ni kama nyumba. Unaanza na msingi ulio imara, kwa hiyo unawajenga hawa watoto ambao ndio wanakuja na msingi wa imara, imara kabisa wa nyumba hii ya UWAKA.
Wanakwenda kwenye renta, unazidi kuimarisha, ndio viwawa
Kwa hiyo hauogopi hapo.
hata kidogo. Mimi nafurahi sana. Alafu mwisho unapaua kule UWAKA, nyumba haijakamilika iliyo imara.
Mbona kama unataka kusema hawa wote ni wa kwangu hawa?
Hata wote ni wa kwangu, kwa sababu malezi ya vijana, kuna hiyo ngazi ya vijana ambao ni uviwaka, kuna ngazi ya vijana ambao ni wafanya kazi.
Yes. Yeah. Ndio. Ndio.
Ndio, kwa hiyo wote ni wajibu wetu UWAKA.
Baba yao ni inaonekana una wasiwasi.
Na wenyewe wakimaliza muda wao sasa wa ujana, wanajikuta wanachukua sasa lile kombeo la UWAKA.
Ah.
Kwa hiyo unaweza ukaona process hii, Baba Askofu Mkuu amefanya jambo kubwa sana katika kulijenga kanisa,
Hapo hapo kusema prosesi baba askofu amefanya jambo. Hii uviwaka baba askofu anajua.
na ndio maagizo yake.
Ah, na amepitisha.
Tayari.
Na amekubali.
Yaani na hapa ndipo maneno yale yanatimia very common katika kanisa Katoliki, Roma locuta causa finita, what is said in Rome is final.
Kwa hiyo hapa mna baraka zote hapa. Anatimia tena.
Kilichosemwa Roma ni mwisho. Kwa hiyo naye baba akatamka katika jimbo lake hili kuu ni mwisho.
Hichi kitu ulisha kukiona mahali au pengine ndo kwa mara ya kwanza kinakuja Dodoma?
Kwa hiyo hapo tunajua kutekeleza. Kwa hii ni mara ya kwanza kwa Dodoma, lakini
No. Kanisa la Tanzania tuseme.
kwa kanisa la Tanzania, kwa maana ya Baraza la Maaskofu wameliona hili. Ndio maana wenzetu Dar es Salaam wameshazindua tayari, wakaita UWAKA Chipukizi.
Wow.
Kwa hiyo hili ni jambo la kanisa zima la Tanzania kwa maana ya kupitia Baraza la Maaskofu. Kwa hili ndio maana hata pale aliposema Baba Askofu Mkuu pale kule Miyuji, wale hawakushangaa kwa sababu wanajua umuhimu wake na wana matarajio makubwa.
Okay. Twende kwenye uzinduzi wenyewe.
Yeah.
Jambo lenyewe sasa hilo.
Haya ndio maneno sasa.
Ni lini na siku itakuwaje, mmejipangaje?
Baada ya tamko la Baba Askofu Mkuu, UWAKA kwa kupata pia ushauri na maelekezo sahihi, tukaipanga tarehe 1 mwezi wa 6.
Kwa nini tarehe 1 mwezi wa 6 na sio tarehe zingine zozote zile?
Tuliona baada ya shughuli ile ya kule Miyuji, kabla mambo hayajapoa, unajua mchuzi mzuri lazima uunywe ukiwa bado wa moto.
Ukiwa moto. Tena ukiwa mnyama fulani wanasema usimtaje hapa.
Waingereza wanasema hivi, you strike the iron while it is still hot. Unaona bwana? Kwa hiyo sisi tukaona hii kitu hii ni ya muhimu sana kwa upande wetu, tuifanye sasa na si vinginevyo.
Yeah.
Kwa hiyo tarehe 1 mwezi wa 6 tutaanza na misa takatifu ambayo itaongozwa na huyu baba aliyepewa dhamana ya kuwatizama UWAKA na kuwalea na kuwaongoza kwa ukaribu, Baba Askofu Msaidizi Mhashamu Wilbrod Kibozi. Misa itakuwa hapa. Tutaanza na maandamano kutoka sakristia ambapo hawa watoto wanatarajiwa. Kwaya ambayo imeombwa kufanya hiyo kazi ni kwaya kuu ya Mtakatifu Cecilia. Alafu watakuwepo mapadre, tumealika mapadre wote. Watakuwepo UWAKA wenyewe sisi baba zao, tukiingia kanisani kwa furaha kubwa na kwa matumaini makubwa.
Baba zao. Bah, maskini wako na ngoja Mr. Mavunde WAWATA hawatajwi kabisa hapa. Mama zao hutaki hata.
Ngoja, kuna kundi kubwa la waalikwa nitakwambia.
Naona umefunga kurasa hapo.
Nilikuwa nazungumza tu ile process ya kuingia kanisani.
Yeah. Wao watakuja baadaye kwa mlango wa nyuma.
Ile process kwanza, ili watu wajue, jimbo lijue
Dunia ijue.
na dunia ijue kwamba kule Dodoma kunatendeka jambo kubwa, na bila shaka Johari mtakuwa sambamba na sisi mkiyachukua hayo matukio.
Msafara maalum andaa utakatifu. Tutakuwa live.
Mungu awabariki sana.
Tutakuwa live mubashara kabisa.
Kwa hiyo wakati wa misa takatifu, vijana hawa tunaotarajia takriban kwa uzinduzi, tumesema kila parokia ilete vijana watano watano kwa ajili ya uzinduzi, na tumechukua hizi parokia za jirani, dekania za jirani, dekania ya Mtakatifu Yosefu, dekania ya Yohana Paulo Mtume, Yohana Paulo, dekania ya Paulo Msalaba, Agustino, Petro Mtume. Kwa hizi za jirani hizi tumesema hawa wafanye kwanza uwakilishi kwenye uzinduzi, alafu tutakwenda dekania kwa dekania, alafu tutashuka parokia kwa parokia.
Kwa hiyo mpango hapa ni kwenda dekania kuanza kuzindua na baada ya parokia.
Yes, parokia. Unaona?
Okay.
Kwa hiyo Hiyo jambo litafanyika, lakini miongoni mwa watu ambao tumewalika, kwanza waamini wote,
Saa ngapi itakuwa misa hiyo?
pili saa 4, pili saa 3:30 tunaanza haya maandamano, saa 4 kamili misa inaanza.
Okay.
Pamoja na kwamba tumewalika waamini wote, vyama vyote vya kitume tumevialika ngazi ya jimbo na kwa maana ya parokia za jirani kwenye dekania zilizozitaja, wote tumewaalika na karibisha. Kwa hiyo WAWATA hawakosi kukosekana.
Aha. Vyama vya kitume.
Viwawa wamo, WAWATA chipukizi wamo, Moyo Mtakatifu wamo, yaani wote wale mtoto mtakatifu, vyama vyote tumevialika.
Moyo Mtakatifu.
Sasa tumekuja wote vijana. Mtu anajua kabisa huyu ni uviwaka. Huyu kiviwaka. Nitamtambuaje uviwaka wa mwenzangu kwamba ndio huyu mwenzangu? Sababu ukimwangalia kwa umri anaweza akawa ni kijana ambaye pengine anaonekana umri, lakini huyu ni mfanyakazi tayari, yuko kwenye kundi jingine. Sasa ambaye ni uviwaka, kuna utambulisho mahali mle, kuna kitu atakibeba, kuna kitu gani? Nitamtambuaje?
Sasa nisimalize utamu, hebu Amuri waambie.
We.
Labda ndugu mtangazaji, mimi nirudi nyuma kidogo sana pale kwenye wageni waalikwa na majukumu. Kwa nini tunawaita hao wageni? Kwanza, kwa heshima kubwa sana ni mababa mapadri kama alivyosema baba na wanaume wote, lakini jingine kwa heshima iliyotukuka ni viongozi wote wa halmashauri ya walei parokia zote.
Zote.
Kwa nini tunawaita viongozi wote? Sisi tuko tunatumia mwavuli kikatiba ya halmashauri ya walei ya mwaka 2019, tunatumia mwavuli wa halmashauri ya walei hasa kwenye ile sura ya 3. Mambo yetu yote tunayafanya vyama vya kitume tuko pale. Lakini kwa nini tusiwaite watu wawili maalum kutokana na mwongozo wa katiba ya halmashauri ya walei? Hasa hasa tunaodili nao kwenye katiba ya halmashauri ya walei, tunahangaika na mwenyekiti. Kazi kubwa sana ya mwenyekiti kwenye katiba ile imesema yeye ndio mlezi wa familia. Kwa hiyo kwa sababu UWAKA ni tuna mambo ya ulezi, kwa hiyo tunaamini mwenyekiti wa halmashauri ya walei ngazi yoyote kuanzia kwenye jumuiya, yeye ndio mdau mkubwa. Atashirikiana na mwenyekiti wa UWAKA ngazi yoyote, jumuiya, parokia, kigango. Kwa hiyo hawa watu ni mapacha, watatusaidia sana.
Okay.
Ndio maana tumesema kamati tendaji ya parokia zote waje, kuanzia jumuiya mpaka jimbo. Umeuliza swala la ambalo utambulisho, utamfahamuje?
Utambulisho, utamjuaje?
Kuna nguo, kuna vazi rasmi kabisa, na wale vijana
We. Umewashona vijana vazi rasmi. Simesema hawana kazi wale wanafunzi hao wanapata.
sisi baba ndio tumewashonea. Na msishangae siku hiyo tunaamini weupe ni utakatifu, wale bado tunaamini ni malaika. Mambo mengi sawa, kuna wengine wameingia wameanza kukua, lakini tunaamini ni watakatifu, hawana mambo makubwa.
Kwa kuna vazi rasmi
Wana sehemu kubwa ya nguo zao juu ni nyeupe, lakini eneo hili ni la kitenge chetu.
ni surprise.
Kwa hiyo wanaonekana kabisa kitenge cha UWAKA kidogo, lakini kutokana na utakatifu wao na usafi wao wa moyo walio wengi, basi tumewapa nguo nyeupe.
Kwa hivyo mmeweka kama alama pale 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 kuonyesha kwamba hawa ni vijana wa UWAKA hawa.
Hao ni vijana wa UWAKA, lakini ni mababa. Unajua mababa wana kifua cha uvumilivu, cha usikivu, cha kila kitu. Kwa hiyo ndio maana unaona sisi tunavaa, yani kila vazi lina maana yake. Tumewawekea ile kwamba sasa wajiandae, wao ni wababa.
Wanajua maana yake au mtawaambia siku hiyo.
Siku hiyo tutawaeleza hayo yote kwamba msione tu hili vazi mmevaa. Kwanza ni jeupe sehemu kubwa, kwa sababu tunaamini nyie mtakuwa watu safi, watu wa kuigwa, watu watiifu kama Mtakatifu Yosefu alivyomlea kijana wake Yesu Kristo. Lakini tunawapa hii nguo kwa kuwashonea hapa kwenye kifua tu na hapa mikononi, kwa sababu nyinyi mababa, baba ni mtu wa kushika kitu kigumu, mikono yake lazima iwe ni kakamavu, ajenge.
Kakamavu
Ndio tunasema yeye ni muhimili, si ndio? Lakini kifuani, maanake wewe ni baba, utakutana na mambo mengi magumu mazito. Sasa tunaanza kukukabidhi polepole mambo magumu ya kanisa, mambo magumu ya familia, watawaka vizuri sana na
taratibu. Watapendeza siku watawaka. Kule kwako tayari wameshaanza kushona.
Ndugu mtangazaji, Nasema kuna msemo anasema usiulize makofi polisi.
Ah, yeah.
Manake kwangu tayari shamaliza, wanasubiria tukio lenyewe ili tu sasa wapokelewe kwa utaratibu ambao tumewena utafaa, ili nao jisikie sasa tunaachana na mambo mengine ambayo hatampendeza Mungu ndio ndani ya kanisa.
Niwape hongera kubwa sana, yani niwapongeze kwa naona kama vile alichoagiza Baba Askofu, nye mmeenda extra zaidi. Pengine hiyo siku kama hata kwa Baba Askofu mkuu, kwa sababu nimesema askofu msaidizi atakuwa anaongoza hiyo shughuli, Mwasham Baba Wilbrod Henry Kibozi, kama basi Baba Askofu mkuu atakuwa maybe somewhere anaangalia Johari Media live pale, atakuwa anafanya hivi
Na tunamwomba Mungu awepo na yeye ashuhudie.
hiyo siku awepo. Pengine sasa Mr. Mavunde, kwa sababu unaonekana kama engineer wa shughuli nzima, hebu tupitishamo kidogo pengine.
Sasa ndio nilikuwa nimesema kwamba maana ulikuwa na shauku ya kujua tumewaalika kina nani. Kama nilivyosema, Mwashamu Baba Askofu Wilbrod Kibozi ambaye ndiye ataongoza hiyo misa, tutakuwa miongoni mwa watu ambao tutakuwa nao siku hiyo. Kama kiongozi wetu na mlezi wetu mpya sasa. Lakini pia tutakuwa tumealika mapadre wote, tumealika watawa, tumealika halmashauri ya walei ngazi ya jimbo, kama tendaji ile yote itakuwepo, na kesho tunakaa nao swala hilo hilo la UVIWAKA.
Kwa hiyo unapa tangazo rasmi hapa.
Hapa tunatoa tangazo hili kwamba kesho hapana shaka tuko tayari.
Utalilipia ili tuendelee.
Lakini pia halmashauri ya walei ya wenyeji hapa tunakofanyia, maka wanasema kwenda Roma fanya kama Warumi wanavyofanya. Sasa haiwezekani nyinyi mkafika nyumbani kwa mtu halafu akiwafungia milango, kwa wao watakuwepo. Lakini pia viongozi wa halmashauri ya dekania watakuwepo na parokia. Lakini pia UWAKA kuna ngazi ya taifa wanakuja wawili.
Halo.
Kwa hiyo jambo sio dogo hili. Jimbo ndio sisi hapa wenyewe, halafu dekania watakuwepo na parokia watakuwepo. Lakini pia vyama vya kitume vyote tumevialika. Kwa hiyo wale WAWATA uliokuwa unataja taja wamo, Toto Mtakatifu wamo, na vyama vingine vyote viwawa wenyewe wamo, tumewalika. Lakini pia tukaona wazazi wa watoto hao lazima wawepo na tuwatambue rasmi kwamba tunashukuru wazazi kwa kulielewa hili.
Safi sana.
Ndio mwanzo wa safari. Kwa hiyo baada ya hao wote ambao watakuwepo pamoja na waumini wengi kwa ujumla wao, lakini pia wakati wa misa tutakuwa na eneo maalum, nafikiri baada ya homilia tutakuwa na eneo maalum sasa la kufanya uzinduzi rasmi, ambapo watoto wataulizwa maswali na wenyewe watajibu tayari wao katika utume huu mpya unaochukua, na watu ambao sasa wanaianza safari ya kutembea na Yesu, safari ya kulifahamu kanisa na kuwa tayari kulijenga kanisa la Mungu, na vivyo nao wao waweze kufaidisha au waweze kufaidika na mambo yote mazuri ambayo Mwenyezi Mungu amesema tuyatende.
Okay. Mr. Mavunde, nadhani unawafahamu vizuri, sio kwa nia mbaya.
Yeah.
Nawataja sawa, lakini watu ambao pia ni wa mfano, umeona eh? WAWATA unawafahamu vizuri,
Nafahamu.
mapigo yao unayafahamu. Nyinyi mkipiga kushoto wao wanaandaa la kulia.
Yeah.
Ni watu ambao wanasoma mchezo fulani, ni kama Simba na Yanga kwa vilabu za Tanzania tukisema kwamba tumeona aha, wamefanya hivi, wao wamefanya hivi, nao wanaweza wakakaa wakajipanga wakaja na kubwa zaidi.
Yeah.
Hilo umelifikiria ukajipanga nalo au halijaja kabisa kichwani pengine?
Ngoja nikwambie, na kama likitokea hapo ndipo ujue kwamba mchezo mkubwa umeanza wa kulijenga kanisa la Mungu.
Lakini uliliwaza hilo?
Yaani mapokeo yale, mapokeo haya hayawezi kuwa hasi, hadi mapokeo chanya.
Yes.
Ukiona mwenzako maneno yale huwa siyapende, ukiona mwenzako amenyolewa na wewe jiandae. Ukiona mwenzako anafanya jambo zuri, ongeza kiwango cha ubunifu.
Mavunde, swali langu unafahamu kwamba wao
Nakuja na nitakupa mfano hai. Mara nyingi wanaume wanaonekana kuwa kama wanyonge fulani, kwa sababu akina mama kwanza wao wako wengi, Na wakiitana
Wanaitika kweli kweli
wanaitika kikweli kweli, kwa sababu kwa wingi wao psychologically inawapa nguvu ya kunani.
ya kufanya kitu.
Lakini sisi wanaume tuna methali ile inayosema kimya cha muda mrefu kina mshindo mkubwa.
Asante.
Kwa hiyo tukiamua UWAKA tunafanya mambo makubwa. Angalia kanisa hilo hapa lina meremeta, na tumewashirikisha WAWATA pia kwamba hili ni jambo letu wote, lakini kitendo kile cha kuwashirikisha watu kinataka ujasiri mkubwa na hekima ya pekee. Tulikwenda siku Mahela, WAWATA walivaa nguo. Katibu hapa aliniambia, mzee, tumeadhirika. Niambia kuna nini? WAWATA wamekuja wengi afu wana vitu vingi wanapeleka, sisi tutapeleka nini? Nikamwambia kwa neema yake Mwenyezi Mungu.
Na nyinyi ndio mliwaalika au?
Ile ilikuwa tulikwenda kwenye hija.
Hija. Aha.
Unaona? Sasa sisi tulikwenda tu kwa swala la hija, lakini wenzetu wamekwenda zaidi, walijiongeza kwamba pale kuna parokia mpya imeanza, hapo kuna kituo cha hija hakijakamilika.
Hija. Hija na vitu vingine.
Kwa hiyo wale wakina mama wakasema ngoja tuisaidie parokia, wakaja wakaitwa. Simulizi nzuri, maana ni mafundisho haya. Kutizama kweli nikasema hapa leo tuko kazi. Wakaja na vyombo na kila kitu, kabidhi yule baba paroko mpaka akachoka kuvipokea. Lakini mwisho akasema asanteni sana, sasa hivi vyombo nitapeleka wapi? Lakini nitegemea kupata mifuko ya simenti na nini nini, jenzi, walitegemea kupata pia vitu vikubwa. Tukasema basi vizuri, na sisi tumesikia. Kwa hiyo walipofika wamemaliza, wakasema vyama vya kitume kaitwa sijui Legio Maria Kimya, WAWATA nani UWAKA, wale wale WAWATA wakasema hawako. Nikasema leta mic hapa. Lete mic. Nikawainua wanaume wote, nikamwambia wanaume wa Katoliki UWAKA hapa, waimbaji wote sauti ya 4 na ya 3 wenye wanaume ni UWAKA, mapadre wote ni UWAKA, baba askofu mwenyewe ndio mlezi wa UWAKA ni UWAKA, sisi wenyewe UWAKA tuko hapa na tusimame sasa. Ilikuwa ni palikuwa patoshi. Kwa hiyo tukafanya jambo pale, sitaki kujigamba, lakini kilipatikana kiwango ambacho hata watu wenyewe wakasema hongereni. Ingawa walisema kama sio wewe, naambia kwani mimi ni nani?
Mimi ni chombo.
Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba sisi wote tunaijenga nyumba moja, hatuna haja kugombana.
Ni kweli.
Wote tunajenga.
Lakini changamoto zao zinawapa kitu. Fikra.
Definitely zinatufanya tusilale. Hivi toka lini mwanaume akashindwa na mwanamke? Hakuna kitu kama sisi ndio kiongozi wa nyumba. Inakuwaje? Ukienda jeshini huruhusiwi kama wanajeshi wale waliokuzidi cheo, huruhusiwi kuwanunulia kinywaji, siwe soda iwe bia, huruhusiwi. Kwa sababu ukifanya hivyo unamcompromise, yani unamweka kwenye mbawa zako. Unaona, katika utaratibu wa kiuongozi mkubwa lazima siku zote awajibike kuwatendea walio chini yake mambo ya msingi. Kwa hiyo hata kwa watu ukiwaona wanameremeta hapa ni sisi. Tunawapa hela, tunawapa sadaka, tunawapa nini,
Mnawashonia mavazi. WAWATA watatuita wajibu hichi kitu.
Au waite tu kwani hawajui.
Wao wakisikia wakiona lazima watatuita waje tuambie njooni tuna jambo letu na tuna majibu.
Kama yani lazima utajibu. Lakini nataka tu niwasifu kwamba WAWATA wanayo nafasi kubwa ya kujenga UVIWAKA, ya kujenga VIWAWA na hata ya kujenga UWAKA. Kwa sababu kama kule nyumbani familia haijatulia, wanandoa wawili hawajatulia kama ndio viongozi, UWAKA utaufanyaje? Mtawaleaje vijana? Mtawaleaje hao wajukuu hao UVIWAKA? Kwa hiyo wanao jukumu kubwa kama walezi, na ndio maana lazima tutembee wote kwa pamoja, tete ya tete, sambamba, tukiwajenga watoto wa kiume, watoto hawa vijana wa VIWAWA wafike wajenge nyumba ya Mungu vizuri.
Okay. Haya, mambo hadharani jamani, ushajua tarehe 1 kuna jambo gani Dodoma, mji unaenda kusimama, jimbo linaenda kusimama, kanisa la Tanzania, macho masikio yote tarehe 1 yanaelekezwa ndani ya Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Na sisi kama kawaida Johari Media tutakuletea live kabisa mubashara. Subscribe pale, tutakuwekea kila kitu pale, utaangalia mwanzo mpaka mwisho, jambo gani linatokea, natokeaje, adhimisho la misa, utamwona baba askofu msaidizi, Mwasha Baba Wilbrod Henry Kibozi, mambo yatakuwa mubashara kabisa live, Waingereza wanasema. Nianze kwa Baba Remidius pale, kama una jambo la kumalizia, tunaelekea mwishoni mwishoni, nije kwa baba pale, alafu nitamalizia na engineer pale.
Ya, nashukuru.
Mimi kwanza niwakaribishe waamini wote wa Katoliki waje washuhudie mambo makubwa ya Mwenyezi Mungu ambayo yanaenda kutendeka siku ya tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka 2024 hapa hapa Kanisa Kuu la Kiaskofu jimboni Dodoma.
Haya, baba karibu.
Baba, mimi nawashukuru sana Johari Media kwa makuu yenu mnaendelea kututendea. Kama mnavyofahamu, UWAKA huwa wanatembea na Johari pamoja na vyombo vingine vya habari, lakini Johari ni kipaumbele pia. Labda mimi nikumbushe tu kama ulivyosema, naamini sare ndio utambulisho wa kila kitu. Basi niwaombe wale vyama vya kitume tuliowaalika, kama ni damu azizi ya Yesu wavae sare yao, WAWATA wavae sare yao, Moyo Mtakatifu wavae sare yao. Lakini wanaume wa Katoliki sare zipo, tununue tuvae. Na kwa bahati mbaya au inaweza kuwa bahati nzuri sana, sasa hivi kila matukio tunataka picha zile sahihi, tunataka kutengeneza kitu kizuri, aidha kalenda au machapisho mbalimbali. Watakaoonekana kwenye machapisho hayo ni wale wenye sare. Sio kama tunawabagua, lakini lengo letu ni kusukuma muonekano wa UWAKA. Kwa hiyo hata kesho kutwa picha zitapigwa kwa wale wanaume watakaovaa sare, vyama vya kitume vitakavyovaa sare, kwa lengo la kuonyesha uhalisia wa vyama hivi katika jimbo letu.
Na mimi nitavaa sare. Johari Media tuna sare official kabisa. Sema sisi siku nivae ya uviwaka sijui. Mr. Mavunde karibu sana.
Basi na mimi naomba ni washukuru sana Johari kwa kujitoa kutangaza utume wa wanaume Katoliki. Nimalizie kwa kuvialika pia vyombo vyote vya habari vya kanisa na vyombo vingine ambavyo vitakuwa tayari ili jambo hili lirushwe, ili watu wote wenye mapenzi mema waone na tuungane nao katika kuwalea vijana wetu. Lakini niseme tu kwamba kwa niaba ya uongozi wa UWAKA parokia niseme kwamba wote tuliowataja tunawakaribisha na tunataraji kabisa kikao chetu cha kesho na halmashauri ya walei jimbo kitaleta sura mpya katika kuliongoza kanisa, kwa sababu wao ndio walezi wetu. Tuna imani kabisa kwamba kikao chetu cha kesho kitakuwa kikao kizuri. Lakini pia nilikuwa naomba nitoe taarifa tu hapa fupi kwamba katika kuitekeleza jambo hili tumepata tayari fursa ya kamati hii ya uongozi ya jimbo la UWAKA jimbo, tumekutana tayari na Baba Askofu, Mheshimiwa Baba Askofu Wilbrod Kibozi, askofu msaidizi. Tumeteta kwa upana, na nataka nichukue nafasi hii kumshukuru sana Baba Askofu msaidizi kwa utayari wake aliotueleza kwamba yuko tayari kuilea UWAKA na vyama vyote vya kitume, ije jua, ije mvua, ije vumbi au matope, yeye yuko tayari kuifanya hiyo kazi. Kwa hiyo nataka nichukue nafasi hii kumshukuru sana baba, na sisi tunataka tumhakikishie kwamba kwa kuwa Baba Askofu amemkabidhi hilo jukumu, na kwa sababu Baba Askofu ndio mchungaji mkuu katika jimbo letu, hakika nataka niseme kwamba kwa niaba ya wenzangu hatutamwangusha, bali kwa neema yake Mwenyezi Mungu hayo yote yatafanikiwa. Asanteni sana na Mungu awabariki katika utume wenu.
Haya, basi na mimi mtazamaji nikushukuru sana kwa kuendelea kubaki na sisi Johari Media. Mimi naitwa Leonard Mwacha, Simasha wa nyumbani. Nyuma ya kamera Sister Scholastica Tesha na Sister Vestina pamoja na dada Esther. Mimi nawashukuruni sana. Tukutane tarehe 1 mwezi wa 6 Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Subscribe usije ukakosa uhondo.